Najiuliza kwa nini zote katika fight zilizofanyika hata moja ya mkanda hakuna?
Ya, ni katika hali ya utaratibu. Ujue ukitaka kuomba mkanda kuna muda ambao unatakiwa uombe kabla. Awali tulikuwa tuchezeshe mkanda WBC Africa, lakini haikuwa bahati kwa sababu kwa wakati huo tayari watu wengine walishaomba ule mkanda, na so far haikuwa kwa Ibrahim kabla, kwa sababu tuna utaratibu, mnajua tuna manage takriban mabondia 15, lakini tulivyoona imeshindikana kwa yule ambaye tulikuwa tunamkusudia, sasa tuna Ibrahim na ni main card bora kabisa, na leo umeona mechi bora kabisa ya viwango kwa kila bauti ambayo ilichezwa mpaka hii bauti ya mwisho mmeona. Sidhani kama mlitarajia kwamba mtu yule Mthailand na sifa alizokuwa nazo, lakini sisi kama management tuliona ni right match kwa Ibrahim, tuliweka hapa na mmeona matokeo
Kila mapambano ambayo mnaandaa lazima ziwepo fight za kimataifa, mabondia kutoka nje ya nchi na ndani kuweza kucheza, si mara ya kwanza, ya pili wala ya tatu. Ni ngumu kiasi gani na rahisi pia kiasi gani kuweza kumanage fight zote hizi za kimataifa back to back?
Ya. Ukiwa na timu ambayo iko bora na yenye kuaminika, hakuna ugumu, kwa sababu vitu vingi vinakuwa katika mpango ambao umeshaandaliwa, mpango kazi kwamba tutaanza na hapa kisha tutasogea hatua fulani. Kwa hiyo kusema kuna ugumu hakuna, ila changamoto za hapa na pale tunakutana nazo.
Mastermind wa hii structure yote ni nani?
Ni management kwa ujumla wake, kwa sababu sifa hizi hatuwezi kumpa mtu mmoja hakika. Wako watu ambao wana play part ya kiuchumi, wapo watu ambao wao wana dedicate muda, wapo watu ni nguvu kazi ambazo zinatoa maarifa yake katika kufanikisha. Kwa hiyo kwa pamoja tuna share. Inapokuja changamoto ni changamoto inayotatuliwa kwa pamoja. Wazo linaweza kimsingi, siku zote wazo huwa linatoka kwa moja. Nyuma yetu yuko bosi wetu. Tunachokifanya cha kwanza kuhakikisha malengo na mawazo ambayo anayo tunayaweka katika ubora unaotakikana na kuweza kufikia malengo ambayo inakuwa ni furaha ya pamoja.
Hamuoni kuna haja na kupata venue ya kutosha, kwa sababu kila fight mnazoandaa watu wanakuwa wengi na wengine wanakosa nafasi, na maeneo ambayo mnaandalia huenda watu kama wanazidi?
Yep, hii ni majibu chanya kwetu. Mlitukimbilia tulivyokuwa Mbezi, eneo lilikuwa dogo, tukapokea maoni kwamba jamani, eneo ni finyu. Leo hii tuko hapa City Center Hall Magomeni sokoni. Ukumbi huu una uwezo, leo nadhani nimeweza kuona takriban watu 1000 tumeweza kujumuika pamoja hapa, lakini bado inaonekana eneo hili halitoshi. Picha kubwa inakuja si tu kwamba kuna wapenzi wa ngumi, lakini kumbe Mafia Boxing Promotion tuna fan base kubwa. Mabondia wetu wameweza kuingia kwenye mioyo ya wananchi, raia wa Tanzania na wageni. Nadhani nimeweza kuona raia mbalimbali ambao wameweza kushiriki kwenye pambano hili. Nini kinawasukuma? Ni matokeo chanya yanayoonyeshwa na mabondia wetu katika michezo ambayo wanaicheza.
Kiongozi, kulikuwa kuna fight 15, lakini kuna fight moja ya Jafet dhidi ya Abibu Pengo haijachezeka. Sababu zilikuwa nini? Ama Abibu ama anasemwa hakufika hapa, aliwapa taarifa gani nyinyi kama uongozi?
Ya hakika kulikuwa kuwe na bauti 16.
16.
15 ni bauti rasmi, bauti moja tunasema ni exhibition kati ya Abibu Pengo na Jafet, lakini haikuweza kufanyika kwa sababu ambazo sisi kama mapromota zilikuwa nje ya uwezo wetu. Tumejitahidi kufanya kila kilichotakikana. Kimkataba, Abibu malipo yake alishakuwepo na ameshakamilika na alifika eneo la tukio, lakini yeye analalamika kwamba kuna maneno ambayo alikuwa anaongeleka kwa ubaya dhidi yake, dhidi ya wapinzani wake na watu wengine ambao hawakuwa na nia njema na yeye. Sasa hakuna namna, kaamua kuto kupigana, na uzuri viongozi walikuwepo, basi wao watachukua hatua zaidi baada ya sisi kuandika statement ya malalamiko.
Stahiki zake kimkataba alikuwa ameshachukua, na nyinyi mnasema mlishamkabidhi. Nyinyi kama Mafia Boxing Promotion, hatua mtakayoichukua ni nini?
Actually hawa ni mabondia. Inaumiza bondia anafanya mazoezi kwa ajili ya mechi alafu mwenzie kwa makusudi anaamua kuto kufanya hiyo mechi. Tumekamilisha kila kilichotakikana kwa Abibu na ndio maana mlimuona.
Asante sana.
Yes, asante.
Champion, fight imetamatika. Ushindi kwa majaji wote watatu uko kwako. Kwanza tuambie ilikuwa fight ya namna gani na ni nini ambacho kilikuwa kimetokea uwanjani?
Kwanza alhamdulillah, cha pili nashukuru watu wote ambao wamefanikisha mpaka mimi kuwepo hapa, Mafia Boxing, Tanga Beach Resort, kampuni yangu na Ratco, ukiunganisha Wote wamenisaidia pamoja na client wangu wa gym. Nashukuru sana kwa kuniwezesha kufika hapa. Fight yangu mashallah, mpinzani ni mkali sana kutoka Malawi, lakini kwa matokeo ya majaji nashukuru kwa kushinda. Alhamdulillah.
Fight ilivyokuwa inakwenda, kuna wakati ilikuwa inaonekana hivi baada ya kumpeleka chini, lakini baada ya kurudi kuna wakati ilikuwa inaonekana hivi kama fight inaenda kukushinda hivi. Shida ilikuwa nini?
Yeye amejiandaa na mimi nimejiandaa. Kwa hiyo kila mmoja ameonyesha uwezo wake, lakini alhamdulillah nimemknockout kwa mara moja katika raundi ya tatu. Nashukuru kwa hilo, lakini kiukweli yeye ni yuko vizuri na mimi mashallah niko vizuri, ndio maana nimeshinda.
Mpinzani wako mara nyingine alikuwa anaonekana anafanya madoido ulingoni, ile ilikuwa inakupa namna gani kipindi fight inaendelea?
Cha kwanza mpinzani wangu alikuwa anaogopa kutokana na nilimzidi nguvu. Alhamdulillah. Hilo la kwanza. La pili kilichomfanya vile ni kwa sababu yuko ugenini na mimi nimeshindwa kumuingia sana ndani, nimeshindwa kufuata maelekezo ya makocha kwa kumuingia ndani, ndio maana alikuwa amewin kwa kunichezea kiukweli.
Tuambie sasa ni nini kinachofuata baada ya hiki?
Management ndio inajua, kwa hiyo mimi sijui chochote, wallahu aalam.
Asante sana.
Nashukuru.